Jeshi lile la polisi walitaharuki kumwona yule mzee. Mara ghafla waliingiwa na hofu, huku kila mmoja akisita kulisogelea gari lile. Wakati huo upande wa pili alionekana polisi mwingine akija kwa kasi, anakimbia sana. Alipolifikia gari alifungua mlango kisha akaliwasha. Kabla hajaondoka aliwatazama wenzake kisha akasema kwa sauti ya juu, "Mnashangaa nini? Hebu twendeni." Alisema hivyo kamanda huyo huku ameliwasha gari hilo na kutaka kuondoka. Hapo lilitoa mlio mkali. Makamanda hao baada ya kuambiwa kuwa wapande gari waondoke, walimtazama kwanza yule mzee waliyemkuta pembeni ya gari lao. Kisha haraka sana walidandia ambako kamanda yule aliyeshikilia usukani akaliendesha gari kukimbia balaa la Zabron. Baada ya kutoweka, ghafla yule mzee aligeuka kutoka hali aliyokuwa nayo akawa Zabron mwenyewe. Hapo aliangua kicheko. Upesi akanuia maneno yake kisha akapotea maeneo hayo. Lakini kabla hajapotea, mara ghafla kijana Madebe alitokea akamshika bega Zabron kisha akamuuliza, "Kwa nini unaua raia hovyo? Wana makosa gani?" Zabron aliposikia sauti hiyo iliyoambatana na kuguswa kwake bega, aligeuka akamtazama mtu huyo aliyemshika kisha akahoji.
Hii ngoma ya kikabila, mzungu hapaswi kutia mguu. Kwani wewe unaniuliza kama nani?
Alihoji Zabron huku akiwa amekunja uso wake, na hapo sauti ilibadilika kabisa. "Mimi Madebe, mtetezi wa wanyonge," alijibu Madebe.
Ala, kwa hiyo umeamua kujitolea kwa ajili ya watu wa kijiji hichi, si ndio? Unajifanya Yesu, umekuja kukomboa watu, si ndio?
Zabron alirudia kumuuliza Madebe, lakini Madebe hakujibu. Zaidi alinyosha mkono wa kulia juu. Punde si punde kwenye kiganja chake ulitokea upanga, panga ambalo lilionekana kuwa na makali pasipo mfano. Zabron alistuka sana, haraka sana alipotea mahali hapo, kisha akaibukia sehemu nyingine tofauti na ile ya awali. Hapo sasa naye alinyosha mkono juu, ila abadan hakikutokea kitu chochote. Hofu ilimjaa.
Ah, nifanye nini sasa ili nimkabili huyu mtu anayetaka kuharibu mipango yangu?
Wakati anajiuliza swali hilo, Madebe alitokea mbele yake akiwa na panga lake. Alimtazama Zabron kisha akasema, "Wewe si mwanaume, mbona sasa unakimbia?" Aliongea kwa kujiamini kijana Madebe huku akimsogelea Zabron, ili hali Zabron naye akirudi nyuma. Mwishowe Zabron aliamua kujibadilisha akawa katika umbile la nyoka. Hapo sasa ndipo ugomvi ulipoanza. Madebe alijitahidi sana kurusha panga lake kwa umahiri mkubwa ili akate kichwa cha huyo nyoka. Pia Zabron naye ambaye yupo katika umbile la nyoka alifanya juu chini ili amgonge Madebe amtie sumu kali aliyonayo. Na alipoona hilo zoezi linakuwa gumu, ndipo aliporusha mate, lakini hayo hayakuthubutu kufua dafu kwa Madebe. Hakika ilikuwa ni vurugu. Wadudu na ndege mwitu walitulia kimya kuona ugomvi huo wa aina yake. Na wakati hayo yanajiri kati ya Zabron na Madebe, upande wa pili mzee Fungafunga alipata taarifa kuwa dada yake anamtaka Tina aende Dar es Salaam kuishi naye, maana akamkumbuka sana. Hivyo nafasi hiyo mzee Fungafunga alitumia kama moja ya njia ya kumtenganisha mahusiano ya mwanaye na kijana Zabron. Alisubiri baadaye muda wa chakula cha usiku aseme na binti yake huyo kuhusu taarifa hiyo, ili hali moyoni akijisemea kwamba iwe isiwe lazima ataenda tu, sitaki kabisa nipate mkwe katili kama huyu, alijisemea mzee Fungafunga. Huku kwingineko ugomvi ulikuwa bado unaendelea, ila mwishowe Zabron alipotea akaibukia juu kabisa ya kilima. Alisimama huko. Wakati huo akihema kwa nguvu, akionekana kuchoshwa sana na balaa alilokutana nalo kwa Madebe. Hofu sasa ilianza kumtanda Zabron. Alijiuliza ni dawa gani atumie ili ampoteze huyu mtu. Lakini kabla hajapata jibu, Madebe akatokea kwa mara nyingine tena. Safari hiyo mkononi alikuwa ameshika sime. Madebe akasema,
Zabron, ulipolala wewe ndipo tulipoamkia. Nafikiri umefika wakati wako wa mwisho. Damu nyingi uliyomwaga, lakini leo hii ni zamu yako, damu yako kumwagika.
Alisema Madebe huku macho yake yakionekana kutisha, yakifanana kabisa na macho ya nyoka, hali ambayo ilizidi kumtisha Zabron. Aliogopa sana, ila hakuwa na budi kupiga moyo konde ili amalizane na Madebe. Hapo mvua ikaanza kunyesha, radi pamoja na ngurumo mbalimbali zililindima angani. Wakati huo huo, Madebe akarusha sime yake kabla haijamkuta mlengwa ambaye ni Zabron. Zabron alilala, sime ikapita juu, kisha hapo hapo akajigeuza akawa katika hali ile ile ya nyoka. Hakuwa na njia nyingine, kwani kwa kasi aliyokuwa nayo Madebe ilibidi Zabron kutumia njia hiyo. Kweli juhudi yake hiyo iliweza kuzaa matunda, kwani alifanikiwa kumgonga Madebe mguuni baada ya Madebe kuzubaa kwa sekunde kadhaa. Madebe alianguka chini, lakini pia kabla Zabron hajafanya jambo lingine lolote juu yake, ghafla ile sime aliyoirusha ilirejea mkononi mwake, ambako bila kuchelewa alitupa kwa Zabron ambaye yupo katika umbile la nyoka, nayo ilimpata ubavuni, hali ambayo ilimfanya arudi kwenye hali ya kawaida, ambako napo hakupoteza muda, alipotea, kisha Madebe naye akatoweka. Baadaye kidogo kijijini alionekana Madebe akichechemea huku mguu ukiwa umevimba. Nyoka aliyemgonga alikuwa na sumu kali mno. Na kipindi Madebe akiwa katika hali hiyo, ndani mwenyekiti alimuuliza Bruno, "Rafiki yako yuko wapi?" Bruno hakujibu kitu chochote zaidi, alishia kujisonya, kwani hakufahamu ndugu yake alipoelekea. Aliondoka bila hata kumuaga. Ila wakati mwenyekiti na Bruno wakiwa katika sintofahamu, nje walimwona Madebe akija huku akichechemea, mara akianguka na kuinuka. Bruno alistuka, hima akamkimbilia. Alipomfikia akamnyanyua huku akimuuliza kilichomsibu, lakini Madebe hakuweza kujibu chochote. Hali yake tayari ilikuwa mbaya sana, sumu ilikuwa imeshampanda kwenye moyo. Bruno alizidi kuchanganyikiwa, alirudia kumuuliza kaka yake, "Kaka, nini kimekusibu?" Hapo Madebe hakuweza kujibu chochote zaidi, alijifungua hirizi yake akamkabidhi mdogo wake, kisha akasema maneno kwa taabu sana, "Zabron, Zabron, Zabron, mdogo wangu, lipa kisasi, lipa kisasi." Alivyomaliza kusema maneno hayo, Madebe akaaga dunia. Kiukweli Bruno alilia sana kwa uchungu wa kumpoteza kaka yake. Aliamini aliyefanya kitendo hicho ni Zabron. Wakati huo upande wa pili, Zabron alikuwa kwenye makaburi ya wazazi wake huku akijitazama kidonda chake alichojeruhiwa na sime. Zabron aliwaza, akaona kabisa siku zake za kuishi zinahesabika, hivyo hanabudi kumaliza mchezo kwa kumwadabisha mlengwa mkuu ambaye ni mzee Fungafunga ili kisasi chake kiweze kutimia. Wakati anawaza hayo Zabron, kwingineko Tina alipoambiwa kuwa anatakiwa kwenda Dar es Salaam kwa shangazi yake, aliona hawezi kwenda bila kufanya mapenzi na mpenzi wake ambaye ni Zabron, ili hali Zabron naye dawa alizonazo masharti yake hatakiwi kufanya mapenzi, na endapo atafanya mapenzi basi mwili wake utapoteza uwezo wote. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.